Huu ndio ukweli ambao ulifichwa kuhusiana na Magiants, watu ambao walikuwa na miili mikubwa sana, mimea ambayo ilikuwa mikubwa kupitiliza, pamoja na wanyama ambao walikuwa na miili mikubwa sana. Watu wengi wamewahi kusikia hadithi nyingi kuhusiana na Magiants ama miti ambayo ilikuwa mikubwa sana, wanyama waliokuwa wakubwa sana, ingawa walikuwa wanachukulia ni stori za kutunga ama hadithi za kutunga. Leo nataka nikuthibitishie kuhusu Magiants kuwa waliwahi kuweko na hata sasa inasadikika wapo, ingawa wamejificha mazingira ambayo wanadamu wa kawaida hatuwezi kufika kwa urahisi. Tukianza na watu ambao walikuwa na miili mikubwa sana, tazama huyu mtu. Picha hii imepatikana kwenye kitabu cha zamani sana cha Kiegypt. Huyu mtu asili yake ni Egypt. Tazama watu ambao walikuwa wanamhudumia, kimo chao na vile walivyokuwa wanapata wakati mgumu kwenye kumhudumia. Uthibitisho wa Magiants wengine ni kama unavyoona, hii picha ilichukuliwa zamani kidogo. Unaweza ukaona utofauti wa hawa Magiants wawili.